Mwezi April ilitangazwa kuwa viatu vya rapper Kanye West aina Nike Air Yeezy alivyovivaa mwaka 2008 wakati akiperform kwenye tuzo za Grammy, miezi minne baada ya kifo cha mama yake aitwaye Donda, kuuzwa kwa thamani ya US dola milioni 1 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2.3. Na baada ya hapo kukawa na ukimya hadi April 27 ilipotangazwa kuwa viatu hivyo vya Kanye vimeuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 1.8 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 4.1. Licha ya kuthibitishwa kwa taarifa hizo, lakini haikuwekwa wazi ni mtu gani ambaye ameweza kuvinunua viatu hivi ambavyo vilitakiwa kuuzwa kwa dola milioni 1, lakini akapanda dau hadi dola milioni 1.8. Sasa The Shade Room ameweza kumpata mtu aliyevinunua viatu hivyo. Huyu anaitwa Jerome Sapo, aliyewahi kuwa mwanamichezo kwenye ligi ya NFL miaka 2000 na kwa sasa ni mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya kimtandao itwayo Rise, ambao humwezesha mtu kununua viatu aina ya sneaker ama kuuza kwa njia ya application hiyo. Sapo anasema kuwa alipostaafu toka NFL mwaka 2008 kujua nini cha kufanya baada ya pale, na alivutiwa sana na toleo la kwanza la viatu vya Nike Air Yeezy ambavyo alikuwa akavivalia Kanye West wakati wa sherehe za ufanyikaji wa tuzo za Grammy, na kwa kwake vilikuwa na maana kubwa sana, kwani ni kama saini ya huru, na alikuwa inspired ya kuanzisha app ambayo inajihusisha na uuzaji wa viatu vya sneaker, na hivyo aliposikia kwamba vinauzwa hakusita kuvinunua, kwani aliona ni bora sana awe navyo yeye mwenyewe kuliko kwenda kuwekwa kwenye maeneo ya makumbusho. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.